Ikiwa ni ya tarehe 20 mwezi wa Februari 2017. Jina langu ni Ali Manzu. Siku chache baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini yani CAK kukiri imeagiza vifaa vya kudukua mawasiliano ya simu za Wakenya nchini, mahakama imesimamisha hatua hiyo. Hatua hii inaleta afueni kwa Wakenya ambao walihofia serikali itasikiza maongezi yao na hata kusoma jumbe za simu wakati taifa likielekea kipindi cha uchaguzi mkuu. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Ombi lililowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah mahakamani kutaka udukuzi wa mawasiliano ya simu nchini ukomeshwe hatimaye limekubaliwa. Akitoa uamuzi wake, Jaji John Mativo alisema suala hilo ni la dharura na itabidi mamlaka ya mawasiliano isubiri kusikizwa kwa kesi hiyo. Januari 31 na Februari 6, mamlaka hiyo iliandikia barua kampuni za Safaricom, Airtel na Orange ikitaka ruhusa ya kuweka vyombo vya udukuzi kwenye minara ya mawasiliano. Lakini CAK imelaumu makampuni hayo kwa kuficha taarifa fulani.
For them to be able to provide a schematic diagram that misleads Kenyans to think that we are putting probes to be able to enter into this, what we call SIM card toolkit of the operator, I mean of the subscribers, to mine information from there is as false as any liar that you can ever come across in this world.
Omtatah anashikilia mipango ya CAK inakiuka katiba na haki za kila Mkenya za usiri binafsi almaarufu privacy. Lakini mamlaka hiyo imesema inalenga kukabiliana na uagizaji vifaa gushi kama simu.
We at CA are very disturbed about this because the mobile operators at large know very well since last year when we started having discussions around how we can legally be able to deploy the system, technically make it feasible, could even up to this point release information that is intentionally intended to mislead the public.
Omtatah amekosoa mamlaka hiyo kwa kukosa kuwahusisha wadau kama umma kabla ya kuchukua hatua hiyo. Jaji Mativo alimshauri Omtatah kufikishia wahusika kwenye kesi hiyo arafa, huku kesi hiyo ikiratibiwa kusikiza tarehe 6 Machi. Mark Namaswa, KTN Leo.
Tukiwa bado tuko kwenye kingo za mahakama, afisi ya kiongozi mkuu wa mashtaka nchini imesema itakata rufaa uamuzi wa mahakama kuu uliotupilia mbali kesi ya matamshi yanayozua chuki katika jamii iliyokuwa inawakabili wabunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria na mwenzake wa Kabete Ferdinand Waititu. Kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko amesema uamuzi huo hautoi picha nzuri wakati kuna kesi kama hizo zinazoendelea mahakamani. Mwanahabari Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Katika mahakama kuu ya Milimani mjini Nairobi, Ferdinand Waititu, mbunge wa Kabete, na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria wakiwa mbele ya hakimu Charity Aluoch. Kesi inayokabili ni matamshi ya chuki na uchochezi. Wabunge hao walikuwa wameshtakiwa kwa tuhuma za kutoa matamshi ya uchochezi dhidi ya kinara wa upinzani Raila Odinga mnamo mwezi Juni katika uwanja wa Kasarani. Upande wa mashtaka ukawaleta mashahidi watano katika kesi hiyo, ikiwemo video ambazo walitumia kama ushahidi katika kesi hiyo. Hata hivyo, hakimu Charity Aluoch akatupilia mbali kesi hiyo kwa kile alichotaja kama ukosefu wa ushahidi wa kutosha, na kwa sababu hiyo wakawa huru.
It is wrong for you to secure yourself a standpoint which you impute to be unlawful when you have taken it out of context.
Muda mchache baadaye, afisi ya kiongozi wa mashtaka inayoongozwa na Keriako Tobiko ilipinga uamuzi huo na kusema kuwa itakata rufaa katika kesi hiyo, akisema kuwa video hiyo ilikuwa imethibitishwa na mamlaka ya mawasiliano nchini CAK. Huku msimu wa siasa ukionekana kufika upeo wake, Wakenya wako macho kuona iwapo rufaa ya kesi hii itabadilisha mkondo wa wanasiasa wanaotumiwa kutoa matamshi ya uchochezi na chuki. Kuria amekuwa mahakamani kwa kesi kadhaa zinazoendana na uchochezi na alikuwa miongoni mwa wanasiasa sita waliokamatwa na kupelekwa mahakamani kwa kile kilichodaiwa na asasi za serikali kuwa matamshi ya uchochezi miongoni mwa Wakenya. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tuende kwenye taarifa za siasa na kamati ya NASA ambayo ilitwikwa jukumu la kuweka vichwa pamoja na kuamua ni nani atakayepeperusha bendera yao, leo waliandaa kikao cha kupiga msasa ripoti yao. Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, kamati hiyo haijafikia mbinu ya kuwateua mgombeaji wa urais na mgombea mwenza kati ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi.
Kamati ya utendakazi ya vuguvugu la NASA inaendelea kufanya mazungumzo ya kutafuta mwafaka watakayepeperusha bendera yao kati ya kinara wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula kwa Ford Kenya na Musalia Mudavadi wa ANC. Tayari kamati hiyo ya watu 12 imeandaa kikao faragani kupiga msasa ripoti yao ya maafikiano ambayo ndiyo nguzo ya umoja na uwiano ndani ya vuguvugu. Vinara wote wanne wa NASA kwa mujibu wa duru ndani ya kamati hiyo walipitia ripoti hiyo Alhamisi wiki jana na kurejesha kwa kamati hiyo kupigwa msasa kwenye mkutano uliofanyika hii leo. Hata hivyo, kamati hiyo haijafikia makubaliano ya kumchagua mgombeaji wa urais, mbinu kadhaa zikibainika kuangaziwa, moja yazo kutumia wajumbe wa vyama husika kuwafikia timu itakayoibuka na ushindi kwenye uchaguzi, au kutumia umaarufu wa vyama husika kumchagua mgombeaji wao wa urais, au vinara wote wanne kuamua wenyewe kati yao ni nani wa kuwania urais na ni nani wa kuwa mgombea mwenza, bora kuwe timu ya kuibuka na ushindi. Aidha, duru pia zikiarifu kuwa kamati hiyo imefutilia mbali hoja ya kuwepo nafasi ya waziri mkuu kwa msingi kwamba itabidi kuwe na kura ya maoni baada ya uchaguzi ambayo haipo wazi kwa wahusika. Kinacho wakuna vichwa wanakamati hao pia ni hoja ya kuandaa uchaguzi wa mchujo wa pamoja katika maeneo yao kuu, mojawapo kaunti ya Nairobi na Mombasa, ili kumchagua mmoja wao kuwania nafasi chini ya NASA badala ya kila chama kuwasilisha mgombeaji. Changamoto kuu pia ni nafasi watakayochukua vinara wawili watakaosalia baada ya kuwafikiwa mwaniaji wa urais na mgombea mwenza. Wawili hao ambao duru ndani ya kamati inadokeza kulenga nafasi ya ugavana wa kaunti ya Nairobi, spika wa bunge la taifa au spika wa seneti. Pendekezo ambalo linazua hofu miongoni mwa wandani wa vyama tanzu, ikizingatiwa kuwa itawalazimu kuandaa uchaguzi wa mchujo wa pamoja katika maeneo husika.
Pale tutakapokubaliana kwamba kutakuwa na mchujo wa kipamoja, basi tutaleta pamoja hizi tume zetu ama hizi taasisi zetu za uchaguzi waweze kutumia zile zile yale yale mipangilio ambayo yamo katika kanuni hizo katika kuendeleza ule mpangilio wa kipamoja.
Kwa sasa muda unayoyoma kwa vuguvugu la NASA, msajili wa vyama Lucy Ndung'u akidokeza kuwa maafikiano ya mgao wa vyeo ndani ya NASA unafaa kuwasilishwa kwake siku 90 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, kumaanisha tarehe 7 mwezi Mei. Jeff Kirui, KTN Leo.
Mahakama ya Shanzu iliyoko kaunti ya Mombasa imeipa serikali wiki 3 kuchunguza tuhuma za kuwahusisha watu wanne na kundi la kigaidi la Islamic State. Nasra Faiz Haidar, Salim Mohamed Rashid, Aisha Faiz pamoja na Fatma Mohamed sasa watasalia rumande hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Washukiwa hao wanne inasemekana kuwa walikamatwa na maafisa wa usalama wa Uturuki walipokuwa katika harakati za kuingia nchini Syria kuliko wapiganaji wa Islamic State. Katika taarifa nyingine, mtazamaji, huku maeneo mbalimbali ya taifa la Kenya yakikumbwa na ukame na hata uhaba wa chakula, mkulima mmoja kutoka kaunti ya Taita Taveta amepata mavuno makubwa kutokana na mpango wa unyunyizaji maji mashamba. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, kwa miaka 15 mkulima huyo hajawahi kukosa vuno lake.
Rĩu mathi muone nginya kũrĩa ciragetherwo.
Jackson Njuguna na wafanyikazi wake wanakagua mavuno kutoka kwa shamba lake. Katika wakati ambapo Wakenya maeneo mbalimbali wanapata dhiki ya ukame na njaa, yeye anazidi kuvuna kama alivyovuna miaka 15 iliyopita alipoanza kilimo katika kijiji cha Angolia, kaunti ya Taita Taveta.
Mimi ndio mwanzilishi wa hii mnasikia watermelon, hiyo ilifaulu. Sasa nimeingilia kilimo tena ya tomato, bado imefaulu kabisa. Nimejaribu mahindi naye imekubali kabisa.
Siri yake ikiwa ni visima alivyochimba kwenye shamba lake.
Nyumba borehole pale, na kuna borehole nyingine pale, tangi moja inachukua 4000 liters na kuna ingine inachukua 100 liters. Sasa hiyo yote tukiweka pamoja tufungulie kuja kwa hizi trips, ndio maana unakuta hii trips inachukua maji kidogo kwa sababu inakuja kama tone.
Changamoto wakiitoa kwa viongozi kuweka miundo misingi thabiti ya kuhifadhi maji, kwani ndiyo chanzo cha uhai.
Kusaidia wananchi ni kuwawekea water pan, kwa maana tu ni water pan nimeweka maji ile inateremka inazuia hapo, bado tunaitumia.
Watu wakiungana, watu wengi, hata hakuna msaada tutaleta hapa na serikali, tutakuwa tunalialia hapa, tutajisaidia sisi wenyewe na hii ukulima wetu, na itasaidia kila mmoja wetu hapa.
Mpango huu wa unyunyiziaji maji mashamba kwa matone imeshabikiwa na maafisa wa kilimo kaunti hii ambao wamewataka wenyeji kuungana kwenye vikundi ili kuchimbiwa visima na mbinu zingine za kuhifadhi maji ili ukame uepukwe. Lakini kwa wakulima kama Njuguna, ataendelea kuvuna na kuuza zao lake kwa wale ambao hawajakumbatia mbinu hii katika miji mbalimbali kaunti za Nairobi, Mombasa na Taita Taveta. Mashirima Kapombe, KTN News.
Kwingineko, msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu ameeleza kuwa mazungumzo kati ya madaktari kuhusu mwafaka wa kusitisha mgomo yanaendelea vyema. Wajumbe kutoka Wizara ya Afya, ile ya Leba na serikali za kaunti zikiongozwa na Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu na vilevile chama cha mawakili nchini LSK wamefanya vikao na viongozi wa chama cha madaktari humu nchini KMPDU wikendi nzima na vinaendelea hii leo.
The national government continues to play its role to mediate and advise between the doctors and their employers. That's the Council of Governors of the county governments. The Ministry of Labor, which has historically been charged with stepping in as a broker during contentious negotiations between employers and employees, is lending its experience to each and every party. Officials of the Ministry of Health have also remained engaged throughout the process with the aim of adding value and support to drive the negotiations.
Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa. Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini utaendelea hadi pale matakwa yao yatakapozingatiwa. Wakizungumza mapema hii leo katika chuo kikuu cha Maseno, viongozi wa chama cha wahadhiri nchini walisema serikali inaonekana kuwapuuza. Rashid Ronald anaarifu zaidi kutoka huko Maseno.
Baada ya mkutano ulioitishwa kati ya serikali na chama cha wahadhiri hiyo Alhamisi kugonga mwamba, leo viongozi wa chama cha wahadhiri walikuwa katika chuo kikuu cha Maseno ambapo walishikilia kuwa hawatateteleka kamwe.
I want to say that the UASU strike is on, and it will go on until we negotiate, sign, register, and implement the CBA.
Miongoni mwa mwingine wanaodai ni naibu mhadhiri kupokea shilingi 113,000 kwa mwezi kutoka shilingi 66,000 alizokuwa akipokea hapo awali.
And I want you to know this. It's not just about signing. Dons will advise me when they go to the bank, check if the money has hit the account, and don't advise me when you see available balance. I want you to advise me to call off the strike when you see the actual balance. And you can be in a position to withdraw it. That is when you'll advise me to call the National Executive Council and also call the National Delegates Congress to vote. If they vote that the strike continues, it will go for eternity. If they vote for yes, I'll call it off.
Mgomo huo umeathiri shughuli katika vyuo vikuu vya kitaifa, huku kukiwa na taarifa kuwa baadhi ya vyuo vikuu vimeajiri wahadhiri wa kibinafsi.
This is not propaganda war. Let us deal with realities. You will only find monkeys in those classrooms.
Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i amesema kuwa hana uwezo kisheria kuingilia kati mzozo huo. Bila shaka ni kibarua chengine kwa serikali ambaye bado inakabiliana.
Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya KTN Leo michezo. Maafisa kutoka shirikisho linalosimamia kandanda barani Afrika CAF leo walizuru uwanja wa Nyayo kwa minajili ya kutathmini jinsi Kenya inavyojiandaa Ama inavyojitayarisha kuchukua lile kombe la CHAN mwaka ujao. Maafisa hao wanatarajiwa kuchukua takriban siku 5 kukagua baadhi ya viwanja humu nchini ambavyo vinastahili kutumika kuandaa mashindano hayo. Naibu wa Rais wa CAF Almami Kabele Kamara anatarajiwa humu nchini siku ya Jumatano ili kupewa ripoti ya maandalizi ya Kenya. Rais wa shirikisho la kandanda humu nchini kwa upande wake ameahidi kwamba kombe hilo litaandaliwa humu nchini, kinyume na matarajio ya wengi kwamba kombe hilo litaandaliwa na nchi nyingine kutokana na Kenya kuonekana kutokuwa tayari. Kwingineko, kampuni ya bahati nasibu ya SportPesa imetia mkataba na bodi ya utalii na kampuni ya usafiri wa ndege humu nchini ili kusaidia kuongeza idadi ya watalii ambao wanaozuru humu nchini. Mkataba huo ni kutokana na mechi kati ya timu ya SportPesa All Stars dhidi ya klabu ya Uingereza ya Hull City ambayo itaandaliwa tarehe 27 mwezi huu wa Februari. Mkataba huo utasaidia kuuza sera ya Kenya kama nchi ya kitalii kwenye mechi hiyo ambayo itasakatwa katika uwanja wa KCOM. Mechi hiyo itapeperushwa moja kwa moja kupitia runinga yako ya KTN kutoka mida ya saa 3:30 hivi siku ya Jumatatu wiki ijayo.
They've realized the potential that we have in sports marketing, in terms of especially football and what we are doing with our partners in Europe. I want us to remember that the partnership we have in Europe extends beyond Hull City, because we have partnerships with both Southampton and Arsenal. And all these are opportunities for us to market our great country. Everybody who comes to Kenya falls in love with the country.
That is because this plays right into our strategy in terms of just expanding the number of visitors that we have coming into the country through sports tourism. Kenya Tourism Board is associated heavily with other sports fraternity.
We are happy to be sponsors for the great game that's ahead of us. To the All-Stars team, this is a great opportunity for you to be scouted and to play in Europe and to have opportunity to go and have greater opportunity.
Escape for Barcelona against Little Leganes. You can cut the atmosphere.
Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Katika sehemu ya pili kwenye KTN News tunakuja na mahojiano yetu leo tukijadili ripoti moja muhimu, ripoti ambayo inakuhusu wewe mtazamaji kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Kumbuka tunaelekea katika ule mfumo ama mkumbo wetu wa kuanza kampeni kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huu baadaye mwezi